Waziri wa Ulinzi wa Israel, Israel Katz, ametangaza kuwa jeshi la Israeli limemuua kiongozi wa juu wa usalama wa Irani, Ali Larijani, katika shambulio la usiku wa kuamkia Jumanne. Jeshi hilo pia lilisema lilimuua Jenerali Gholam Reza Suleiman, mkuu wa kikosi cha kujitolea cha Basiji chini ya walinzi wa mapinduzi au unaweza ukawaita IRGC. Vyombo vya habari vya serikali ya Irani havijathibitisha vifo hivyo mara moja, lakini vilisema taarifa rasmi itatolewa muda mfupi ujao. Tukio hili linafuatia mauaji ya kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei yaliyotokea Februari 28. Wakati huo huo, mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani kutoka Irani yameongezeka katika nchi za Ghuba, huku Falme za Kiarabu ikifunga kwa muda anga lake kutokana na tishio hilo kabla ya kufungua tena. Rais wa Marekani Donald Trump amesema mataifa kadhaa yako tayari kuisaidia kulinda mlango wa Hormuz, huku vita kati ya Israeli, Irani na washirika wao ikiendelea kushika kasi zaidi. Bana, mtazamo wako ni upi hapo chini? Sema comment kwa hiki ambacho Israel imekifanya. Imemuua Ali Larijani. Bana, dondosha hapo chini, sema comment, tutakomentisha sana. Naitwa Mr. Baro, the King of all black men, underscore the world wide one, that's my name.